Hadi vile tulimalizanga tu chuo. Chuo sikuwa na mangoringori hivyo ati bado pia mingi ushirika juu bado nimetoka shule ingine pia na makesi singetaka kuchujwa pia ushirika madheo ni unaona. Sasa bado pia tulikuwa tunasafisha. Sasa nimaliza form 4 nikajoin hii kazi ya matakataka huku hivi Boma. Kapiga piga kazi huku hivi matako tunadhora tu maplastic, machirambe, chakula za nguruwe hizo. Ndio zikawa zinatupatia do. So unapata pia kuna time hakuna do pia kumegather. Umekazana bado. Marefu pia ndio wale pia mnachochana. Sawa. Marefu tumechochana hivi tumeingia barabara. Hiyo kuingia barabara tumedandia lori, lori imechekesha kichuma, kichuma ya nyuma. Sikia isitoke. Na mimi naona hii siko sawa, mimi shughuli kwa ni shughuli hatuwezi chapu itoke. Dondosha dondoka nayo kama tumeingiza huku hivyo mkuru. Tunaenda tunauza mali tunapata do yetu. Tukazoeanga tukwanga hivyo watatu. Tukwanga mimi, Murang'a ni Steve na mwingine Reckless. Tukwanga hivyo watatu. Tumeweza kutoa hadi mataa hizo ma TX. Tukizidondosha tu tukiepa tukiepa, yani kuna siku inanuka. Lakini sasa kuna siku bado pia ilichachisha ndio niachie kazi ya barabara. Tumeenda kudurumisha taa sasa mimi niko chini. Ah, wili sasa unajua mimi ni watai waniangushie. Ile sasa kwenda harakati kwenda kuangusha tena bado gari inaenda. Ile harakati kwenda kuangusha taa hiyo tai upigwa. Sasa tunasikia pa. Sasa kumbe ni masanse. Unaona mwana kuna shughuli inafanyi. Sasa akachapa rimu. Akaanguka. Mimi bado sijashikanisha niko chini. Nashinda kwani ameniangushia taa. Naangalia hivi Reckless nikanyage mabega. Sasa akikimbia, akakimbia akaingia huko kwa manyanya coach. Mimi naanza kuona ni morife ndio nikasikia sauti ya pili. Pa, nikaona kumbe kamenuka pia mimi fungu. Funguka kimbia kimbia hivyo nikaanza kuingia huko kwa manyanya. Unasikia huyo sasa watu wananifuata akisema shika huyo, shika huyo. Shikeni huyu kijana. Kuna mtu hadi haja kunipiga teke wa nduthi lakini bado siwezi kubali kudunda. Mimi nikakimbia nikaingia kwa Roe. Kwa Roe naona huku pia nimeepa. Dai, ni njia re. Hapa hivi nitabaki. Ni msaidizi na amezinyambisha. Na kila mtu ameenda njia yake, mimi nitamadua huku. Nitamadiwa huku. Nikajeka hivi kwa mabati. Kwa mabati niko na hivi ka space tu ka space kadogo kanaweza toshea. Mwingizanga kichwa hapo.
Okay, karibu bro. Habari ya leo?
Kwa mzuri.
Ehe. Nikichekia cheki hapo hivyo naona umedunga kitu fulani imeandikwa Chelsea. Top fulani imeandikwa Chelsea.
Yeah. Ah, timu kubwa siku zote.
Hii ndio timu ya kwako eh?
Yeah, kweli.
Au sio? Umesupport for how long?
Nimesupport Chelsea maisha yangu yote. Juu mzae alikuwa na machati za Chelsea kwa nyumba. Sasa nilikuwa nimeona hiyo timu kila Terry, kila Drogba. Ah, nikatambua hiyo timu tu kutoka kitambo tu.
Ehe. Okay.
Mm.
Wow, kwa hivyo wewe ni Mchelsea.
Mimi ni Chelsea damu.
Alafu nikuangalia angalia bro, naona kuna venye pia unakaa ni kama mse unapenda matatu.
Yeah, matatu bado eh. Ni usanii tu bado.
Ehe.
Yeah, pia mimi bado personally mimi ni msanii.
Okay.
Yeah, ma rap, ma dancehall, music kadha kadhaa.
Mhm. Ehe.
Mm.
So hizi tatu zenye umepiga umechora tu ama zinakuja na kuna msee sijui huwa anaweka tatu kulingana na yaani ziko na reason, msikia anakuambia huu ni baba yangu, huu mtoto wangu nini. Zako zinakaa na nini?
Mm.
Nini nazileta?
Ah, mi ni tatu zangu kwanza niko na hii 32 City.
Mhm.
Hii ni venye nimegrow Dando. Si unajua kodi ya Dando ni 32. Na hiyo ni kama kuchorea 32 City nikiweka crown, yani design kama kingpin design fulani huko juu yani unaona?
Okay. Okay.
Nikiweka hivi mkono ni kama mic yangu unaona?
Okay.
Hapa 32.
Okay.
Ndio niko na ingine Taliban. Hii ni logo ya group yetu ya music.
Okay. Okay.
Tunajitanga Talibans.
Oh, wow, Talibans.
Eh, tuko wawili.
Oh, mtu mbili eh?
Mm.
Okay, mnajiita Talibans.
Mm.
Na sasa kwa hizi zote zenye umechora gani yenye latest yenye ulichora ya mwisho?
Latest nimechora ya mwisho ni hii hapa.
Oh, okay.
Hii hapa ya mom dad. Na nimewekea crown hapo. Eh, hii ndio ya juzi juzi.
Okay. Oh, hiyo ndio latest.
Mm.
Ah, shukran sana.
Mm.
So wewe ni Mchelsea na pia tattoo unatambua msanii pia masaa yake.
Yeah. Yeah.
Ah, mzuri kabisa. Anyway bro, kabla tujaingia kukaribisha watazamaji, kwa mtu yoyote mwenye anakutazama, nikakuuliza kuzaliwa Dando, nikwambie tu ni describe how is it kuzaliwa Dando?
Zaliwa Dando. Yes, kuna watu wamezaliwa hapo hivi Dando, wameishi tu maisha tu fiti. Unapata wazazi wako na doo, wamejipanga tu mzuri hata kama Wajafikia ligi fulani, unapata mzazi ameweza kushughulikia shule nini, umepelekwa, kuna wenye amepelekwa college. Mtu amekaza tu na principles tu zake tu, anajua tu venye hawezi taka kuangusha maparo wake, watu anaishi maisha fiti. Unaona, anaweza pia kutoa wazazi wake kwa ngori, unaona, kwa watu kwa hizi streets. Lakini bado pia kuna hii pande ingine unapata kuna mtu amepitia life hapo hivi Dando. Ni the same tu na huku hizi maarea zingine. Watapata kuna mtu amekaa hapo hivi Dando ameshikana na mageng. Sawa. Ukiamua pia vitu zingine zikuchukue kichwa ama vitu zingine zikubebe, unajimess tu. Unaona, lakini bado pia ni part of life na bado pia kuna part of learning, kuna vitu fulani fulani watu learn tu katikati ya njia.
So nikikuuliza tu kiufupi tu, ukiangalia sana, unajua kuna venye unaweza kaa kitu kwa mashini ibalance ama ingine iende juu, ingine chukua uzito sana, ingine ikuwe nyepesi.
Yeah.
Kuzaliwa Dando, maisha like maisha kukua ngumu na maisha kukua afadhali, gani yenye inachukuanga like gani yenye iko juu sana?
Yenye inainuliwa ni hiyo maisha, ni hiyo nini. Je, maisha ngumu na maisha ngumu ndio watu wanapitia huku.
Okay.
Watu wengi ni maisha ngumu wanapitia huku. Hadi maboi, wa madha, madem, unaona?
Kudani
Hadi watu wengine ni ngumu huku hivi chini.
maisha ni ngumu.
Na hiyo ni siwezi danganya.
Okay. So bro, wewe jueni mse wa Dando, wewe umekaa Dando for how long? Like
Mi actually nimezaliwa hapa phase 2. Maisha yangu yote nimeshingia hapa phase 2. Yeah. Na sasa niko na miaka 20, 20, 22. Sasa niko na miaka 22. Na maisha yangu yote mimi nimeishi hapa Dando. Sijakaa mtaa ingine. Nimekaa tu phase 2. Unajua see huku hivi kuna see nimegrow nikiwaona ingine tumepoteza wabigi. Pia ingine tu hiyo tumekuwa nao tumesema nao pia tumepoteza bado. Ni life tu huku hivi hivi ndio hivyo. Hivyo ndio iko.
Okay. Wow. Sawa. Wacha tukaribishe mtazamaji tukisonga songa. Anyway, kwa mtazamaji karibu kwenye XPLAINED+254, mahali ambapo tunakuletea story za kuonya, kutahadharisha na pia kuelimisha. Na nimetembea mtaa, niko na best ama niko na bro hapo, niko maeneo ya Dando. So kuna story anataka kushare na sisi, lakini kindly kwa wewe mtazamaji, if you are new here, make sure una subscribe, like, comment na kushare show yetu, ndio ili iende mbali, izungumze na watu wengi, iweze kuwaonya, kuwatahadharisha na hata kuelimisha. Basi nisichukue muda mwingi, ngoja nikaribishe mgeni wetu wa leo, tusonga songa na story yetu. So bro, kwa mtu mwenye anakucheki kwa mara ya kwanza, unaweza mwambia unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Belamy Arunga Kutwa. Jina ya mtaa wananiitanga Bella Chao ama Brown.
Bella Chao ama
Bella Chao ndio jina ya usanii. Mtaa ukiwa na njonga ka Brown.
Brown. So Brown unakuja jue ni brown in a way ama inatoka wapi brown?
Na Brown tu ni melanin tu.
Oh, juu skin color yako eh?
Ni arifu tu fulani alianza kuniita hivyo, kila mtu akazoea hiyo jina.
Brown.
Ikabaki tu ndio jina tu ya mtaa huko.
So after kuzaliwa Dando, chuo unajipata ulienda wapi?
Chuo niliendanga primary, nilisomea Dandora Primary kutoka pre-unit hadi 8. Nikamaliza 8 nikaingia high school, nikapelekwa boarding Dr. Kiano. Dr. Kiano nilisoma mpaka form 3. Tukazozana na walimu. Leo pata tuko kwa mangori tu mingi tu shule, mara mingi kwa mangori mangori. Tena pia depa alikuwa anatuambia, pia ukisikia huwezi kaa hapa, kuja kwa ofisi yangu uniambie. Muda mmoja tu niliamkanga tu nikachukua kingoiki yangu nikakichoma. Tulikuwa tu boarding. Nikakichoma nikaanza kuonaje. Mi shule mimi pia mi shule imenibo. Nikaenda tu nikamwambia depa, mi shule imenifukuze juu yenyewe hadi mwishowe najua tu utakuja kunichuja na hizi mangori zangu zote. Depa naye akasema ni sawa, akaniandikia barua enda mtaa. Ndio kuja na wazazi. Tukasikizana nini, ikabaki ni sawa. Nataka tu kutoka hii shule ni sawa, nikatolewa, nikaletwa ushirika. Nililetwa ushirika, nilibaki tena nimerepeat form 2. Kwa nimeshafika form 3 Dr. Kiano, nikabaki sasa nimerepeat mpaka form 2. Nikaanza tena form 2 mpaka form 4 nikamaliza ushirika. Vile nimemaliza ushirika nimekaa hapo hivi mtaa. Nimesomea pale Greenlight Driving. Na
Okay. So shule umeenda mpaka form 4 eh?
Shule nimeenda mpaka form 4.
Na umebahatika kuingia kole hivi?
Nimesoma tu course tu ya driving hapa Greenlight.
Okay.
Hiyo ndio course tu nimejifundisha.
Okay. Na kutoka ufanye driving umalize, ushaiendesha gari yoyote ama ushaingia kwa barabara?
Baada siingia kwa barabara juu driving nimefanya Januari hii mwaka.
Oh, hii mwaka eh?
Hii mwaka tu. Ndio nimefanya driving.
Oh, okay. Okay. So bro, unasema wasee wanakuita Brown. Anyway, so bro, unajipata wapi? Story inaanzia wapi? Ndio mimi na wewe leo tunajipata tuko hapa chini tumeketi. Kuna story fulani tunataka kushare. Inaanzia wapi?
Mi story yangu acha sema imeanzia nikiwa high school. Ve nilianza tu kutumia tu mangwai, mandom. Pata time ingine hakuna do za ndom. Maboya yako unaona pia lazima pia mimi lazima pia yenyewe nitafute namna venye nitapata hii do, lakini uko shule bado. Unaona? Sasa kwa daro hivi unaona kuna mtu amelalisha ma dictionary tuko tuna step. Hizo ma dictionary tukazoesha kuziiba hadi ikakuanga sasa ni kazi. Sasa tukaanza kuchukua chukua tu. Hivyo ndio tabia ilianza. Unaona? Sasa hadi tulimalizanga tu chuo. Chuo sikuwa na mangoringori hivyo ati bado pia mingi ushirika juu bado. Nimetoka shule ingine pia na makesi, singetaka kuchujwa pia ushirika madheo ni unaona? Sasa bado pia tulikuwa tunasafisha. Sasa nimaliza form 4 nikajoin hii kazi ya matakataka huku hivi Boma. Kapiga piga kazi huku hivi matako tunadhora tu maplastic, machirambe, chakula za nguruwe hizo. Zikawa zinatupatia do. So unapata pia kuna time hakuna do, pia kumegather. Umekazana bado. Marefu pia ndio wale pia mnachochana. Sawa. Marefu tumechochana hivi, tumeingia barabara. Hiyo kuingia barabara tumedandia lori, lori imechekesha kichuma, kichuma ya nyuma. Sikia isitoke. Na mimi naona hii siko sawa, mimi shughuli kwa ni shughuli hatuwezi chapu itoke. Dondosha dondoka nayo kama tumeingiza huku hivyo mkuru. Tunaenda tunauza mali tunapata do yetu. Tukazoanga tukwanga hivyo watatu. Tukwanga mimi, Muranga ni Steve na mwingine Reckless. Tukwanga hivyo watatu. Tumeweza kutoa hadi mataa hizo ma TX. Tukizidondosha tu tukiepa yani kuna siku inanuka. Lakini sasa kuna siku bado pia ilichachisha ndio niachie kazi ya barabara. Tumeenda kudurumisha taa sasa mimi niko chini. Ah, wili sasa unajua mimi ni watai waniangushie. Ile sasa kwenda harakati kwenda kuangusha tena bado gari inaenda. Ile harakati kwenda kuangusha taa hiyo tai upigwa. Sasa tunasikia pa. Sasa kumbe ni masanse. Unaona mwana kuna shughuli inafanyi. Sasa akachapa rimu. Akaanguka. Mimi bado sijashikanisha niko chini. Nashinda kwani ameniangushia taa. Angalia hivi Reckless nikanyage mabega. Sasa akikimbia, akakimbia akiingia kwa manyanya coach. Mimi naanza kuona ni morife ndio nikasikia sauti ya pili. Pa, nikaona kumbe kamenuka pia mimi fungu. Funguka kimbia kimbia hivyo nikaanza kuingia huko kwa manyanya. Unasikia huyo sana sana alikuwa ananifuata akisema shika huyo, shika huyo. Shikeni huyu kijana. Kuna mtu haja kunipiga teke wa nduthi lakini bado siwezi kubali kudunda. Mimi nikakimbia nikaingia kwa roe. Kwa roe naona huko pe nimeepa. Dai, ni njia re. Hapa hivi nitabaki. Ni msaidizi na amezinyambisha. Na kila mtu ameenda njia yake, mimi nitamadiwa huku. Nitamadiwa huku. Nikajeka hivi kwa mabati. Kwa mabati niko na hivi ka space tu ka space kadogo kanaweza toshea. Mwingizanga kichwa hapo. Kwa hiyo side nyingine sasa ya ndani. Kimbia hapo hivyo ndani niko na kanyumba kanguruwe enda kujiweka huko nyuma. Nakaa hivi nimepumua bado nimehema niko tense. Sawa. Nashinda kwani leo kumeendaje? Onjagi akakuja hapa kuuliza, kuna mtu ameingia hapa? Hadi kulikuwa na mtu hapo na huyo madam, sikuwa namuona. Unaona? Huyo madam sikuwa namuona. Mimi nilikuwa na wasiwasi nimeingia tu kwa kwake kani nimeingia kwa manguru. Akasema hakuna mtu ameingia hapo, madam aliniokoleanga hiyo day. Unaona?
Oh, kwa hivyo huyu madamu amekuona lakini akaamua tu kukuficha.
Akasema mimi hakuna mtu nimeona hapa lakini kuna venye hii roho inaenda. Anaweza kuwa ameenda na hii. Kina hapa sijaona kama kuna mtu amepita. Onjagi akaambia sanse mwingine, twende hivi hadi nikajiambia, kumbe ndio ilikuwa kadhaa. Sasa hadi singeenda mbali. Kaka hivi akaniambia, washaenda wewe toke. Katokea. Madam akanipatia maji akanifungulia kageti akaniambia pitia hapa. Uende tu na hivi. Akanifungulia kageti mimi nikaenda hivi. Nikajiambia, shughuli hizi shughuli nayo mimi sirudi nyuma. Hivi nayo mimi sitarudi. Kaka hivi ai bado pia umesota niko pale Kaosh. Maarifu tumekuja tumepatana. Kwanza maarifu wawili. Na shote nyama buda. Nyaya si wote nyaya tulipacha kuna mtu mwenye alishikwa. Lakini tusirudi pa. Sema baki kila mtu ameingiza uoga ni hivi, hakuna mtu anarudi pale. Lakini tumekaa kaa hivi tena tumerudi udu. Tuko huko Boboma, piga piga kazi, kazi ingizi do fiti. Unaona? Tukabaki tena tumerudi huku huku nje bado. Sasa lakini sasa sina hao sasa. Sasa time fulani tuko hivi tunatafuta tunatafutanga za bashi yangu. Jamba sina do ya bashi na do kufanya nijitolea form pia maarifu ni wa spoil, unaona?
Nikaamua acha niingie huko hivyo kwa masmoothie. Kudoni. Ingianga doni niko tu peke yangu tu. Wana kaboys hivi mwingize baridi mtoe tenje na kangoto. Si mimi nikarudingi mtaa. Nikauza tenje nikaona hiyo area hiyo shamba. Hiyo shamba ni rada safi. Yaani natatu hivi mtenje tu hivyo mtu rahisi. Na hadi hakuna mtu ananichachishia, hakuna watu huko. Nikachoresha ngarifi yangu nikamshoaje. Twende hivi kuna shamba fulani zinaweza to. Zinatoka na zinatoka foreign. Ai, singampelekanga huko. Peleka best tukatoanga hiyo day na yeye, lakini tulitoanga tenje udu. Kwa best pia yeye taja arifu mwingine, sina bakingi saa kazi ni kwenda doni tunaenda koma. Unaona, tukaanza kwenda nendanga huko. Dengine arifa kabambo. Lakini bado yote alikuwa huwa alikuwa mdogo, alikuwa wa chuo. Au dandi wangu nabaki yeye masaa ingine tunakaa hivi tutajambia saa niko ameshikwa. Na tuwezi pelekana bado, tuwezi ambia madha yake ati yenyewe niko yenyewe tulikuwa naye najua ni ngori ya kuiba. Niko hadi enda alikuwa na tenje tenje karudi. Sasa kaka hivi majioni kiniko alikam. Alichapa chapa kwa na masaa sijui ni mtu wa chuo akachapa chapa ka. Tukajambia iko fiti. Tukabaki hizo maeria zako hivyo tushachachisha, tushajimurikisha, tuwezi shinda tumeenda ngau. Tumekanga kanga hivi huku hivi mtaa nikuudu. Kwa udu unapata si mara mingi hatuko shughuli bado. Lakini kuna ile time msee ako na moto, kuna moto ya unadai madoo, unapata hiyo moto ya kudai madoo, option ile rahisi ni kuibia msee. Unaona? Mimi mamabu nimekula bado mbia mingi sana.
So
Nasikia ngori ya kupanguzishwa nini.
okay. So bro, katika shughuli yako ya crime venye uko unapiga crime, unaniambia ulianza na pale Boma, na vile pia mko mnang'oa machuma, mkaingia mambo na kuchukua marimu za gari mnashukisha. So umepiga ile na huku kwingine umepiga hizi zingine kama zipi?
Kwa kupiga koto kwa keja na kwa plot.
Okay. So koto bro, wakati mnapiga koto au mnajipanga aje?
Sasa kwa koto sasa CRDB, si koto design kwa tunachapa. Unapata motive si kuingia tu kwa keja ya msee. Motive yetu ilikuwa ni kuingia kwa gorofa. Mali yote yenye inalalisha tu hivi imeachwa hivi sana sana machuma. Vitu kama hizi mairi ulikuwa unaziona hivi unajua kuna hizo kadhaa. Na hiyo sasa tulikuwa tunauza moja sio tatu. Sasa hizo ndio tulikuwa tunamulika. Tena sasa bado tukiwa na pia keja kwa kina kiko wazi. Na tunaingia na tunaweza ingia na wewe. Tunaingia na wewe. Sawa, lakini ati tools ya kwenda kung'oa nini hivi? Tujengeanga na tools.
Okay. So mnaingia tu kwa ploti, mnachukua vitu kama maerio nini.
Yeah.
Okay, zile vitu zenye ziko pale nje zenye zinaweza toka do.
Yeah.
Hiyo ndio design yenyewe kwa mnapiga tu koto. Oh, so pia mkiingia kwa ploti mpate msee keja yake iko wazi na hata ako ndani, mnaweza ingia ndani sasa muhande akiwa pale ndani.
Yeah. Yeah. Iko tu ndaka tu hapo hivyo na tupigia na tufungia tu hapo hivyo ndani.
Okay.
Sasa tutapiga tu shughuli tu hivyo tukiwa tumemali. Lakini zadi pia ilichachisha.
Okay.
Time fulani yeye tumeingia hivi kwa msee kumbe alikuwa kwa choo. Tumeshaiba huko hivyo juu mairi kule ameteremka. Mimi nimeona ile keja ni rada safi. Chungulia hivi hakuna mtu, chukua simu kwa mfuko. Naona ai pia gas kuchukua hivi gas inaenda kutoka nayo ndio mwenyewe anaingia. Mpige na gasi yake anza kuteremka. Kuteremka hivi stairs gate imefungwa. Anza tena kurudi juu ati niruke kwa ghorofa nyingine. Dandiwa. Hiyo time sana nilikuwa mob. Kulikuwa mob mbaya sana. Hadi nikiwa hivi upside down juu ya ghorofa nasema tunakutupa. Mimi nilikuwa nimeshakubali juu naona hapa hivi yenyewe nishadandiwa. Na kidandiwa kwa ndio malipo ni hivyo.
So hapa mahali unainamishwa unataka kutupwa ni floor gani?
Sasa ni kwa rooftop ilikuwa fourth floor.
Ehe.
Watu wameniweka hivi wanasema tunakuachilia. Mimi hadi siongei juu yenyewe nishadandiwa. Hadi kujitetea ati sijui nini nini. Mimi nilikuwa nimenyamaza tu. Nangoja tu afanye tu chenye atafa. Ndio watu wakaanza kutoa opinion wa madha. Hapana, unajua kijana huyu ni kijana. Naona ni kijana bado pia ni kijana mdogo. Kijana mdogo. Sawa, anaweza kuwa ni kijana pale hivyo base. Twende pale hivyo base tuulize. Tujue kani kijana wapo hivi Maire. Sasa akaenda hapo hivyo base akauliza. Akasema hapana, huyu kijana tumjui, hakuna mtu anasema nani juu. Nauliza umetoka wapi? Nasema mimi nimetoka Janki. Sasa ilikuwa nganuko Obama. Sasa mimi mtaa hizo ni dando. Huko Janki tulikuwa tunashikishanga tu jaba huko hivyo, sawa. Mimi nasema tu wenyewe mimi mtangu ni Janki. Janki wapi? Hadi sijui majina za Janki hizo maeria za huko. Akasema huyu kijana huyu anaweza kwa hadi ni dingo wenyewe anatafuta design anatunyima hivi information. Pelekeni station. Nikapelekwa hapo Obama police station nikakaa kaa.
Hakuna mtu napigia nini. Ikafika time fulani kabaki lazima nipigie mama, nipigie mother. Kupigia mother, mother akakujanga, mother akaambiwa sijui kijana ako na ngori ya stealing na tutamsukuma next week na tumemweka hapa sana. Hadi fingerprints zake tulichukua, alitudanganya jina nini. Sawa, huyu kijana akienda kotini, ni hizi vitu tupeleke kotini hadi hizi ma fingerprints. Huyu kijana hapa anasukuma, ikabaki yeye acheze, mother acheze na rada tu hadi kakitu. Mother naye alikuwa amesema kwa ndogo, alikuwa anaitisha kidhati hiyo time. Kidhati mother analia, kidhati naye hakiwezi patikana. Mother si kabaki amepigia mzai. Mzee naye aja pia ni mtu kubonda. Kwanza mzee hataki kusikia ngati story kaa hizo ati nini. Tena mara yangu ya kwanza kushikwa, hakuna mtu anajua niko nafanyanga kitu kaa hiyo. Unaona? Yes, kusumbua mangwai nini huku nje, lakini kila mtu alikuwa anapiga hesabu yani ati mimi niko huku nje yani ni wapona, nilikuwa nimesafishanga home. Unaona? Mzee akakujanga, mzee akasikizana nao akatwanga 15 hiyo time nikaachiliwa. Hadi hizo pepa zikaravuliwangwa tu. Nilikuwa nimefura furanga, nikakanga kanga home. Sitokangi tu makejani. Baki masaa ingine hadi sasa nilikuwa naendanga kwa mother. Uko penye unajua mother kwa na hoteli hapa Kamakis. Nasema hadi ndo nipate kitu acha niende kwa mother. Nifanye fanye. Kutotumboka hata nataka nikumoshe hizo masahani nini. Na jioni najua atanipa hiyo so tatu ama hadi so nne na bado hapo hivyo nitakula. Unaona? Hiyo so tatu so nne nikisave save nitaweza kulipa keja. Sawa. Hivyo na nijizoeshanga nikajizoeshanga. Kaanza kuzoea saa kufanya kuzoea kulia jasho yangu, unaona? Hii kwenda inaenda ku step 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 step, unaona? Hizo form zimenikataa.
Okay.
Haiwezi. Pia masaa ingine unapata hadi ufanye ngori. Umekaa tu mtaa hivi. Ama unapitia tu area fulani unasikia, si ndio ule Brown. Unapata pia kuna boy mwingine anaitwa Brown kama mimi. Unapanguza mavi. Nadandiwa, nafinyiwa. Ndio watu wakuje wanisikize wenyewe waseme tena si huyu. Watu wamepigwa tena.
Oh, unapigwa noma sio yako.
Unapata sana najiambia nikipiga hesabu najiambia hii hata kama yenyewe nimepigwa sina masi yangu. Kuna manoma zile nimefanyia, kuna vitu nimefanyia watu. Sasa hadi picha yangu tu kwa kichwa napigaje, hizi ni zile vitu zinanirudia. Unaona? Unaona niko unalipia. Na hivyo ndio kuanga.
Okay. Okay.
Ngori lazima utalipia. Hadi iko aje.
So ukiangalia unaona hii ni njia umepigwa na njia yenye si yenyewe, lakini wewe ukiangalia unaona hata kama wasa wamenipigia ni misidenti, but hii ni noma fulani tu nilioifanya nikaponea, but nalipia kwa hii njia sasa.
Nalipia kwa ingine sasa.
Okay. So bro, na wakati ulikuwa unafanya hizi shughuli, mshaienda nini kupiga sina, maybe nasikia kama mnaitanga ma accused. Mshaienda kupiga sina msee na maybe ukapoteza beshti?
Nishapoteza best yangu. Ilikuwa bado pia uko doni bado. Tumebamba kijana. Kijana naye usumbua kusumbua hadi tunaja kumfinyia lakini bado amesumbua. Ameshinda ametufuata hadi tumekimbia. Ukijanga kama tushia. Sasa mimi nikavianga jarifi ya mine. Kila mtu aende njia yake. Tumekimbia hivyo, si mimi nimekata kona amendiona hiyo side nyingine. Penye pia mimi nakimbililia. Ilikuwa tu njia tu fulani lakini sasa ni njia nikiwa imejizunguka hivi kikoto. Nikaona hapa hivi nikizunguka ndashikwa na huku hivi na huku hivi nyu. Kabaki nimekuwa kwa maplot juu kwa maplot nikaenda hivyo nikiendanga tu napanda tu kwa masiku za watu. Nikajipata side nyingine. Unaona? Mimi naendanga hivi mtaa. Mjamaa nasikianga best alidandi. Best alidandiwa akabrashiwa lakini hakudedi. Unaona? Huyo huyo best dengine ingia naye pia shughuli tena bado. Sawa. Best ingia naye shughuli kijana hadi sijui hadi ni aje. Nabaki tumepata kwa scene. Na ndani ya court. Sasa pia bado pia ni boy wenyewe tumembamba. Patikana ndani ya court. Na ni hivi hadi kijana hadi hatujamtoa tenje bado. Sawa, ni hadi tunaenda kumwanzia shughuli tu tunambondea nini tutakuwekelea. Unasikia mzee kuja kama tushike hivi na nyuma. Vijana kwani nyinyi mnafanya nini huku? Nyinyi hadi siwajui nyinyi ni wa wapi? Kaja kuzogozana na mzae. Mzae amekuwa na sisi, watu waanza kutokea, anza kupiga nduru. Watu tokea tu pigwa tu pigwa hapo hivyo. Tulipigwa mob ingine mzito bado. Hadi kwa mob zote hiyo siku ndo nilikulanga mob proper. Nikelea tukiwekelea hadi masaa ingine mimi najishtukianga tu niko kwa bedi kwa mama Lucy osi.
Okay.
Nashindwa rada. Naamkanga hivi naambiwa wewe uletwa jana hadi nikukufu kuna ku.
Unakufa mleta mkuu wawili, na arifu yangu amebaki. Ule ule arifu bado. Ajambia wa hapo hivyo ndo nilipoteza accused yangu.
So mlishikwa wawili, wewe yani ukazima, yeye naye baadaye unaamka unaambiwa yani dedi.
So yeah. Ya kumanage jo. Ya alikuwa na internal kwa kichwa.
Okay. So bro, ni nini yenye unafanya mpaka inabidi sasa unaamua kuchorea crime? Wewe unachorea nini unafanya unachorea crime?
Mimi kitu ifai kachokea crime. Acha niseme tu ni madhe. Acha niseme tu ni madhe na mzae, bado naangalia hivi familia. Na bado pia mimi ni msanii, niko na talent. Unaona? Na nimejitambua. Pia niko na mashughuli, niko na energy fit, niko naanza kuona hii kitu yenye nadu itanitoa kwa line fulani. Bado niko na dreams fulani, niko na venye maisha yangu natakanga ikue.
Okay.
Unaona? Kutoka niko mtu kuna venye life yangu ni utakanga ikue. Tena hii yeye nimechagua, niliona hapana. Idai sikuwa nimepiga hesabu kaa hii. Unaona? Kaza kutafuta njia venye nitajitoa kwa crime. Sasa ni makazi makazi, kutafuta tu shughuli tu. Hadi niko sasa tu mboka. Naambia tu madha, nipeleke hadi nataka ni kwa Mwankole. Naenda kwa Mwankole na msaidia saidia tu mboka huko hivyo na kama mwezi mbili tatu. Hadi nikazoea hivyo mpaka nikakuwa tu hivi tu mpaka saa hii. Sasa hadi nikakaa hivi hadi niangalia sijui mseme lalisha nini.
Okay.
Sasa piga ile hesabu, mimi hesabu nitapiga najua itachachisha. Unaona? Ama kitu tu hadi hiyo do hakuna vile itanisaidia.
Okay.
Ule msee namrudisha nyuma.
Okay. So bro, kutoka wachana na crime sasa ni shughuli gani unapiga hapa mtaani?
Shughuli napiga mtaani ni sema tu nusaidianga madhe kwa hoteli yake.
Okay.
Niko pale bado pia car wash hapo Cornerstone.
Okay.
Piganga piganga hapo car wash to squad. Na saa ingine hapa pa stage. Kutokea stage hivi najua kuna mtu ataniachia hapo kanamba. Nishikilie shikilie jaze jaze tu magari nitapata kaki.
Oh, okay. Wow. Okay. So unasema hapo kwa stage kuna vile pia unajaza, kuna pia unasaidia madhe pale, pia uko pia car wash. So bro, yeah, hiyo iko sawa, ina kuengage. Na in case kama kuna msee mwenye anakusikiza na amewatch show yako kuanzia mwanzo mpaka hapa, in case of support, unaweza taka support aina gani bro?
Mimi support naweza penda niseme mtu anaweza nisukuma tu upande ya talent yangu. Unaona? Kuna mayutu huku hivi tumelishadi pia nayo manguruwe, lakini mi personally niko na talent, mi ni msanii. Mtu akianza kunisukuma hadi niweza fanya tu hata ni video na ngoma hivi. Ni kitu fiti. Ama msanii ani engage penye nitapata kazi yenye naweza fanya fanya hivi, hiyo do naweza kujishughulikia pande ya kulipa nyumba, najipeleka studio, najifanyia video, vitu kaa hizo, unaona? Juu najua ile inaye siku moja itakuja kuniokolea.
Okay. Na bro, in case upande wa usanii nikwambia saa hii freestyle, unaweza freestyle bro?
Naweza freestyle.
Patia moja mbili tatu.
Sikia hii. Ati ku make it mbako pitie shida, it's now or never to be a winner. Sigowajange kesho ndo uliye shida, solve your problems to be a winner. Don't let poverty to be your feedback, never lose for I am a winner. Rest in peace to watu wa niggas, mimi mzee nachukia masnicha yo. Sijakufa but dead inside, trust me nigga I'm barely alive. Now mbebe is late avai nika owajaba nikasonga na life. Unasei nini atuachi mangwai mini dila na nina hila waliona jagi na kumbau kawaida. Bella Chao.
Au sio? Ah, wazi. Shukran sana. So bro, unafanya type gani ya music?
Napiga dancehall pia ma love song pia, yeah, na rap.
Okay. Na rap. Ah, shukran, shukran. Na in case kama kuna mwenye amesikiliza story yako na anataka kukufikia, anaweza kupata kwa njia gani?
Kwa nje unaweza nipata. Sijafungua channel yangu YouTube, lakini Facebook naitwa Arunga Kutwa, ama andike BelamyArunga ama Bella Chao pia. Namba yangu ni 07000 82 951.
Okay. Na jina inaleta gani hiyo namba?
BelamyArunga.
BelamyArunga. Shukran sana bro. Shukran sana kwa story yako na shukran kwa kujituma kwenye unajituma. Juu nimesikia unapiga vitu kadhaa, unasaidia madha pale, car wash kidogo na pia hapa kwa stage pia kuna vile pia unajituma. Shukran sana bro. Hiyo ni good start na hiyo ni good move umemake. At least umechukua a positive direction, umeamua kujituma, umeamua kutumia nguvu, umeamua kutumia mikono zako in a positive way. Shukran sana up to there. Anyway, for our viewers, huyo amekuwa ni Belamy na story yake.
Reach him through that number. Amepeana mpaka Facebook account yake. Go search him there. Na anasema yeye ni msanii na amesikia pia freestyle yake. Anyway, for support and help, namba tutaweka hapo. Reach him through that number, you can talk. Na hata kama kuna kitu unamtumia tu through that number. Ni mtu alikuwa ameingia kwa crime lakini aliamua kureform. So kindly wakireform pia we welcome them back to the society na pia tunawakubali. Na bro, by the way, saa hii juu unasema kuna vile ulikuwa unapita jina inaitwa unajipata umeangushwa noma sio yako. Saa hii society imekukubali, unatembea freely ama bado kuna venye?
Yeah, society nimekubali juu hadi pia wamadha ananijua tu mtaa, anajanga vijana yote si ndio tunasafishanga hii mtaa, unaona? Na pia maboy wenye anapiganga mashughuli siku hizi ni maboy wadogo wanajulikana bado, na si ni wale tu kwanga pale hivyo ku encourage ama vijana tunawaambia jo, hizi vitu choreni tumepitia hapo, hadi wa madha anatujua, unaona?
Ndio, ndio,
Pata madha anaweza kutaja kwambia yes, ongea ule kijana wangu jo, unajua hii mambo.
ndio.
Unapata unabonga tu na boy boy hapo. Society naye imetukubali. Unapata tu ni hizi ngori tu za maboi maboi. Mtu labda alikuwa anadai kufufulia ngori tu hivi, unaona? Yeah.
Okay. Shukran sana bro. Anyway, for viewers tutafikisha hapo for leo. It has been Explained+254. I'm your host Mike Explain. Kindly don't go without subscribing, like, comment and sharing hii show. Na thank you kwa wewe mwenye umewatch hii show kuanzia mwanzo, katikati hadi mwisho. Until here, we say bye bye.